Hapa ni katika taifa la Korea ya Kaskazini, na huyu ni kiongozi wa taifa hili Kim Jong Un. Katika eneo hili kiongozi wa taifa la Korea ya Kaskazini alifika na kufanya ukaguzi katika kituo maalum cha mafunzo ya vikosi. Vyombo vya habari vya ndani katika taifa la Korea ya Kaskazini vimeripoti. Kim Jong Un alitembelea kambi ya jeshi katika sehemu ya magharibi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea mnamo Oktoba 2, ambapo alishuhudia vikosi maalum vikifanya mazoezi mbalimbali na kusisitiza kujitolea kwake kulinda uhuru wa watu wa Korea ya Kaskazini, kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea. Katika mazungumzo yake alithibitisha kwamba ikiwa adui anajaribu kutumia vikosi vya silaha vinavyoingilia uhuru wa watu wa Korea ya Kaskazini, Korea Kaskazini iliyojaa kujiamini kupita kiasi katika muungano wa taifa hilo, bila kupuuza maonyo ya watu wa taifa la Korea Kaskazini ya mara kwa mara, basi vikosi vya taifa la Korea ya Kaskazini havitosita kuchukua hatua. Amesema vikosi vya taifa la Korea ya Kaskazini vimeimarika na vinaendelea kuimarika. Hii inatokana na taifa hilo kumiliki silaha mbalimbali ikiwemo silaha za nyuklia, vyombo vya habari vimeripoti. Wanajeshi wa Korea Kaskazini inaelezwa kuwa walifanya mazoezi ya mikono kwa mikono, lakini pia walifanya mazoezi ya kutumia silaha, lakini pia walifanya mazoezi kwa kutumia mawe pamoja na mbao. Wengine walifanya mazoezi ya kupiga mbizi, lakini pia kulikuwa na mazoezi ya kurusha guruneti na kufyatua mabomu ya kushambulia majengo. Ni hatua ambayo inaelezwa kuwa ni muhimu kwa taifa la Korea ya Kaskazini, huku Rais Kim Jong Un akitoa onyo kwa taifa lolote litakalojaribu kuchezea uhuru wa watu wa Korea ya Kaskazini.